أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu, fursa dhahabia, kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, hasatan nyakati na miusimu muhimu kama hii, lakini pia kukuhusieni kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu anijalie takwa kabla yenu Wani walladhi ya'muru an-nasu bituqa wa ghaira taqi, yule ambaye anawaamrisha wenzie mambo mema lakini naye mwenyewe asiwe mwema, hana tofauti na taa ya mshumaa ikiwa inaangazia watu, wayahriqu nafsahu, lakini yenyewe inajiteketeza, inajiunguza yenyewe. Aya nilizozisoma maashara sada, ni matumaini yangu leo kila khatib atasoma aya hizi ambazo zinatupa picha tupo katika msimu gani, zinatupa picha tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatupa picha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi ambao kiuhakika kwa matukufu yake mengi haufanani na mwezi mwingine wowote ule, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashya, Mwenyezi Mungu ana tabia kufadhilisha, kutukuza baadhi ya vitu kuliko vitu vingine. Laqad faddala Allahu baladan ala sairi albilad ala wa hiya Makkah al-Mukarrama. Katika dunia nzima kuna mji mmoja ambao Allah ameutukuza mbali ya miji yote duniani, na huu ni mji wa Makka. Na kwa nini usiwe na utukufu? Ni mji ambao umeharamishwa kupigwa vita ndani yake. Uliruhusika mara moja tu kipindi Mtume anakuja kuifungua Fathu Makka, na haikuzuka vita ndani yake. Mji huu umepewa heshima kuliko miji yote ya dunia nzima. Wafaddala Allahu ma'an ala sairi miyah ala wa huwa ma'u Zamzam wa Zamzam tajri. Lakini katika maji ya dunia nzima kuna maji ambayo Mwenyezi Mungu kayapa utukufu mpaka Mtume alitia comment, alitia taaliki yake pale akasema, ma'u Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ile nia utakayonywea basi maradhi yashaondoka. Ndio siku hizo Imam Shafi alipofika Makka kufanya hija, aliposhika kikombe cha maji ya Zamzam alitia nia akasema, ya Rabbi, kama qala nabiyuna al-Mustafa ma'u Zamzam lima shuriba lah ana ashrabu bi thalath, kama alivyotueleza Mtume umuhimu wa maji ya Zamzam, na mimi naekania kwa sababu ya mambo matatu: awalan liljanna wa lililmi wa an armi. Nikinywa maji ya Zamzam niingize peponi ya Rabbi, nikinywa maji ya Zamzam nipe elimu, nikinywa maji ya Zamzam nipe shabaha katika mapigano ya kurusha mikuki. Anatoa ushuhuda Imamu Shafi, anasema hili la kurusha uta na elimu Allah kanipa, la peponi kwa sababu sijafa sijui, lakini kama ni elimu niliyokuwa nayo, hahuna kama tarauna, kama mnavyoniona wenyewe katika fatwa zangu. Haya ni maji ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza kuliko maji yote katika ulimwengu. Wafaddala Allahu jabalan ala sairi ljibal ala wa huwa jabal Uhud. Lakini pia kuna mlima ambao Mwenyezi Mungu kautukuza kuliko milima yote duniani, na mlima wenyewe ni mlima Uhud, ambao Uhud unapatikana katika nchi ya Saudi Arabia. Mlima ule Mtume alisema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhum, mlima wenyewe unatupenda sisi Waislamu na hata sisi mlima Uhud tunaupenda. Ukikata tiketi kwenda Maka Katika vitu vya kutembelea, bila shaka unatamani ukauone mlima Uhud. Tayari ushaupenda mlima Uhud. Wafaddala Allahu yawman ala sairi al-ayyam. Katika sunnati tafadhul, katika kutukuza mambo, Mwenyezi Mungu hizi siku za dunia, kuna siku moja akaitukuza mno siku hii, na kwa utukufu wake anashuka mchana siku hiyo, ala wa huwa yaumu Arafa. Hii nayo ni siku ya Arafa. Wafaddala Allahu kitabun ala sairi alkutub, lakini pia hapo hapo Mwenyezi Mungu akaheshimisha kitabu kimoja juu ya vitabu vingine, ala wa huwa alquran karim. Kitabu hiki ni kitabu cha Qur'an. Wafaddala Allahu malakan ala sairi almalaika, lakini pia Allah akamtukuza malaika mmoja juu ya malaika wengine, ala wa huwa Jibril alayhi salam. Na huyu ni sahibul wahi, ni Sayyidina Jibril, ana heshima kuliko malaika wote waliobaki. Wafaddala Allahu lailatan ala sairi layali, lakini kuna siku moja Mwenyezi Mungu ameiheshimisha usiku huo kuliko siku zote za dunia, ala wa huwa lailatul qadr, wa hiya lailatul qadr khairun min alf shahr. Usiku wenyewe ni usiku wa makadirio, ni mwezi 27 unaopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wafaddala Allahu basharan ala sairi albashar, katika sunnatu tafadhul, katika Mwenyezi Mungu kuleta sharfu zaman, sharfu makan, kuleta utukufu wa watu na miusimu na pahala. Lakini pia Mwenyezi Mungu kuna kiumbe mmoja katika viumbe wote 50,000 wa Allah walokuwepo katika mgongo wa ardhi, viumbe 18,000 waliokuwepo katika nchi kavu na viumbe 32,000, kimoja kimetaalak utukufu wake ala al-akhlaq wal akhlaq, ala wa huwa sayyiduna Muhammad. Mtume Muhammad ni mtukufu kuliko vyote kabisa. Kwa hiyo tumekubaliana Mwenyezi Mungu ana tabia ya kubagua vitu vyake mwenyewe, hiki akakipa heshima kubwa, hiki akakifanya cha kawaida. Nilipokuwa ninakuja, wafaddala Allahu shahran Allah ala sairi shuhur, inna iddata ash-shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, tena yauma khalaqa as-samawati wal ardh. Miezi ipo 12 tu. Katika miezi 12 kuna sunnati tafadhul, kuna ubaguzi. Anasema minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, chonde chonde nyakati hizo msithubutu kuzidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia manani kheri nyingi utazipata katika miezi hiyo. Hii miezi ishapata utukufu, ina kibali na inajulikana miezi hii. Lakini pamoja na kujulikana kwake, faddala Allahu shahran ala sairi shuhur, kuna mwezi mmoja Mungu kaupa heshima kuliko ile mitukufu, ala wa huwa shahr Ramadhan, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ar-Ramadhan min baini shuhuri ka Yusuf baina ikhwati. Unavyouona mwezi wa Ramadhani ukimkompea na Muharram, ukiukompea na Dhulqa'da, ukiukompea na Shawwal, yani ni kana kwamba wachukue wale watoto wa Sayyidina Yaqub wote wale waweke pamoja na Sayyidina Yusuf. Sayyidina Yusuf alipendwa sana, na kwa kweli mzee Yaqub alionyesha wazi wazi Mapenzi ya upendeleo juu ya mtoto. Zile taalimu za kulea watoto, mmoja akaambiwa tupe adala, inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Watoto tunawaleaje? Akasema jinsi ya kuwapenda, mi watoto wangu nawapenda hivi, saghiruhum hatta yukabbir, yule mdogo nampenda sana mpaka atakapokuwa awe sawa na wenzie. Wa maridhuhum hatta yashfia, yule alokuwa mgonjwa, mlemavu, tahira, nampenda kuliko alokuwa wazima, hatta yafiqa, mpaka akiwa na akili sawasawa watalingana. Wa ghaibuhum hatta yarja, na yule alokuwa mbali masomoni nampenda kuliko alokuwa hadhir mpaka atakaporudi. Hii ndo adala ya ulezi wa watoto. Sayyidina Yusuf na babake Yaqub alibidi Mungu alimpa mtihani wa mapenzi hayo, mpaka siku moja watoto wakasema, hakika Yusuf na ndugu yake ahabu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Unajua Yusuf na ndugu yake mzee anawapenda kuliko sisi, na sisi ni usba, sisi ni wakubwa, sisi tuna nguvu. Inna abana, hakika mzee wetu la fi dhalalin, yupo katika kupotea. Si kwa maana ya kupotea, yule ni mtume wa Allah, ayi fi khata, yupo katika makosa malezi haya. Kwa mapenzi haya, faqtulu Yusufa, lazima afe Yusuf, au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajha abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Tumuweni au tukamtupe mbali, awe mbali na ule uso wa Yakobo, badala yake mapenzi ya Yakobo yatahamia kwetu. Tumuweni, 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 mapenzi. Hata siku hizo wanamfuata mzee Yakobo, wakamwambia yeye mzee, la taamanna, au katika qira la taamanuna ala Yusuf wa inna lahu lahafidhun. Mbona wewe hutaki kutuamini juu ya Yusuf? Mbona si tunamlinda? Arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Kesho tunaenda picnic na michezo, tutamlinda. Kabla hajatoa jawabu mzee huyu, ulama sira asema alisimama akatembea mpaka hatua 40, anakwenda kisha akarudi hatua 40, akaambia la yahzunani au la yahzununi an tadhhabu bihi, mtanisikitisha mkienda naye, tahamakia kashaliwa na mbwa mwitu. Mapenzi yaliyokithiri miaka 12 jamban ala jamb, mzee Yakubu hakuwahi hata dakika 5 kukaa mbali na Yusuf. Mapenzi gani haya? Na alivyoondoka Yusuf, alimlilia Yusuf hata byadha ainahu min alhuzn wa huwa kadhib, mpaka akawa kipofu. Mapenzi hii ilikuwa ni daraja ya sharaf ya khuluq, alimpenda. Basi na mimi nasema Ar-Ramadhani min baini shuhur ka Yusufa baina ikhwatihi, fakama anna Yusuf ahabbu al-awladi ila Yaqub alayhi salam, fakadhalika shahru Ramadhan ahabbu ash-shuhuri ila allami al-ghuyub. Basi mapenzi yale nazidisha zaidi ya hivyo, kama vile Yusuf anavyopendwa sana na mzee Yakubu, wallahi ndo Ramadhani inavyopendwa na Mwenyezi Mungu kuliko Yusuf alivyokuwa akipendwa na babake mtukufu. Fakhtara Allahu Ramadhan min baini shuhur wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu kauchagua na kafanya hivyo na hapangiwi, na hiyo ni sistimu yake, sunnati tafadhul. Mungu kauheshimisha mwezi wa Ramadhani, hakuna mfano. Ni mwezi ama mpaka wanawachuoni walivyousoma wakasema rai zao, ni mwezi ambao awaluhu rahma, kumi la mwanzo ni la rehema. Kila sekunde moja, wala sisemi dakika, kila sekunde moja Mwenyezi Mungu anamimina rehema zake kwa waja wake 70,000 kila sekunde moja.
Awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira. Kumi la pili ndio tushaingia leo. Kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamimina msamaha wake kwa wale watu ambao ilikuwa waende motoni. Kilichowazuia kwenda motoni ilikuwa ni pumzi zao. Ndio maana Ramadhani ya Idi Mosi, akija Iblis atalia pamoja na watoto wake wakisimama ng'ambo ya bahari. Kazi tulioifanya miezi 11, tushati ya uhasimu kati ya watu na Mola wao, walikuwa watu wa motoni hawa, eti leo hawa ni watu wa peponi hawa, kwa kamwezi kamoja tu. Kwa hiyo kumi hili kuanzia leo, kila sekunde inashuka maghfira, misamaha kwetu sisi, kila sekunde moja kwa watu 70,000. Kwa staili hii Mtume akasema raghima anfu mri'in, kisha akarudia thumma raghima. Mbona huyu azomewe? Mbona huyu amepata hasara? Nani yule? Yule ambaye adraka Ramadhan, amepata kuupokea mwezi wa Ramadhani, walam yughfar lahu, na mwezi wa Ramadhani ukaisha, hakupata fursa ya kufutiwa madhambi. Kwa sababu hao malaika wa Mwenyezi Mungu wako malaika wanaitwa hamalatul arsh, hum malaikatun muqarrabina ila Allah. Hamalatul arsh ni malaika ambao wapo karibu na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Malaika hawa kazi yao yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, kazi yao daiman wa abadan kumsabihi Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. At-tasbihu indahum katanafusu indana la utla fi tasbih, hawana mapumziko, hawana likizo. Kama unavyopumua wewe pumzi kuingiza ndani na nje, ndio wanavyofanya tasbihat. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun. Lakini Mtume anasema katika hadithi ya Sayyidina Dailami, fa idha dakhala lailata Ramadhan, ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ukiingia tu, amara Allahu haulai almalaika, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika hawa, tangazo hilo mbinguni, an yakuffa ani tasbih wa yastaghfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakomeleze zile tasbihi zao na badala yake watuombee sisi maghfira. Ndo mwenye kusema anasema hatta a'da al-islam la ya'rifuna qimata Ramadhan, wasokuwa Waislamu wenyewe wanajua heshima na uzito wa Ramadhan. Ar-Ramadhanu yakfihi sharafan annahu rukunun min arkani al-Islam. Ramadhani inatosha kuwa ni sharafu, utukufu wa pekee yake, so ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, tena ni nguzo ya pekee. Uislamu si una nguzo tano? Basi nguzo zote tano una uwezo wa kuzitekeleza ndani ya nguzo moja ya Ramadhani. Ramadhani imemeza wenzie katika nguzo. Ndani ya Ramadhani unaweza ukatamka shahada. Jana nilimtemsha mtu shahada nyumbani kwangu, alikuja kusilimu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Hiyo ni nguzo ilitamkwa ndani ya Ramadhani. Kuna nguzo zingine hazihitaji, nyingine haziwezekani ndani yake. Hatukumwambia usilete nguzo hii kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani. Ramadhani inabeba tu. Lakini pia ndani ya Ramadhani unaweza ukatoa zaka, iwe zakatul fitri, iwe zakatu malia. Lakini ndani ya Ramadhani inakwenda umra, unaweza ukaenda kufanya ibada ya umra. Lakini ndani ya Ramadhani kuswali ndo usiseme kabisa. Ar-Ramadhanu rukunun min arkani al-Islam war-Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi al-Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Ramadhani ni fahari ya pekee kwa sababu ndani yake imeshuka Qur'an, bali si Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitabu vyote vya Mungu vimeshuka Ramadhani. Suhufu Ibrahim, Ramadhani ya mwanzo imeshuka suhufu ya Ibrahim, Taurati ikashuka.
Injili ikashuka mwezi 27 Lailatul Qadr, ikashuka Qur'ani yenyewe. Angalia Ramadhani hii. Ndio maana akasema fakhtara Allahu Ramadhan min baini shuhuri. Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani kaupendelea, na ndani yake kuna mambo mengi. Wa Ramadhani yakfihi izzan fa innal hasanati fihi tatadhaaf. Ramadhani inatosha kuwa ni heshima ya pekee, kwa sababu kila matendo yetu ndani yake yanapewa overtime. Mwanachuoni Ibrahim Nakhai alieleza wazi wazi akasema, rak'atun fi Ramadhan bi alfi rak'a, ukirukuu rukuu moja ndani ya Ramadhani hesabia hizo ni rukuu 1000. Wa sajdatun fi Ramadhan bi alfi sajda, na sijda moja ndani ya Ramadhani tambua hizo ni sijida 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhani bi alfi sadaqa, leo ukitoa sadaka katika Ramadhani, wallahi hizo zinahesabika sadaka 1000 ndani ya Ramadhani. Ahris ala taa wahdhar al-maasiya, ndani ya Ramadhani kuwa na pupa ya kufanya taa, jiweke mbali sana na maasiya. Ndani ya Ramadhani at'imu jaian, akrim dhaifan, aghith malhufan, wamsah ala ra'si al-yatim, waslih baina mutakhasimatayn. Ndani ya Ramadhani at'imu jaian, kimwona mtu ana njaa mlishe ndugu yangu Muislamu. Ndani ya Ramadhani akrim dhaifan, kirimu mgeni wako, zidisha zaidi. Ndani ya Ramadhani wamsah ala rasul yatim, ukiona mayatima wapanguse angalau zile nywele zao. Waslih baina mutakhasimatayn, ukiona watu wanagombana ndani ya Ramadhani usikae kimya, nenda kafanye sulhu. As-sulhu khair. Allah anasema katika maneno ili nipate kukaa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Nikisema waumini ni sisi hapa msikitini Kigamboni, usipige mahesabu wengine, kwanza sisi hapa. Mwenyezi Mungu aziongezee nguvu imani zetu. Kutiba alaikum siyam, mmefardhishiwa mfunge, na imeitwa siyam kwa sababu ni jambo la muda mrefu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofardhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, qaumu Hud, qaumu Saleh, qaumu Shuaib, qaumu Musa, wote walipewa ibada mzito hii ya saum. Lengo lake la'allakum tattaqun, mtapata ucha Mungu. As-saumu haqiqi, ile saumu iliyofungwa kwa dhati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inaleta njaa tumboni, lakini inalainisha moyo. Na lengo Mwenyezi Mungu akatutie peponi, la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Na funga yenyewe ni masiku machache tu. Faman kana minkum maridan, na hawafungi watu wote. Ukiwa ndani yake kuna mgonjwa sana, au ala safarin, au kuna mtu amepata elong journey Singida, Dodoma, fa'iddatun min ayamin ukhra, hakuna ugomvi, mambo sahali, la tushaddidu din, siku nyingine utakuja kulipa. Walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao hawawezi kabisa kufunga basi kila siku watoe fidia ya kulisha. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Pamoja na ofa, lakini tambueni kufunga ni bora kuliko kuacha kufunga. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi huu umeteremshwa Qur'an, imepambanua kheri, imeweka wazi shari, lakini lengo la Mwenyezi Mungu, msafiri aache, mgonjwa aache. Yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Jua kali, kiu kinauma, Mwenyezi Mungu anachotaka kwenu nyinyi akutieni wepesi, hataki kukutieni uzito. Alafu akasema mwishowe, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum Lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, siko mbali, kazi yangu kukubali maombi yanayoniomba. Ndani ya aya za saum Mwenyezi Mungu katukumbusha kuomba. Thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayaribasi. Imamun adil, ukimwona kiongozi mwadilifu nenda kamtake dua. Lakini pia wastakhif bid'awat almadhlum, ukimwona mtu amedhulumiwa dua yake inapita. Lakini mtu wa mwisho wasaimu hatta yaftur, yoyote aliofunga miongoni mwa dua zake kipindi hiki zinakubalika sana. Mabwana, hatusogei mbele sisi isipokuwa dua, na dua ndo zinatozotufikisha hapa kipindi hichi. Tafuta watoto wa madrasa wakusanye, toa sadaka yako wakufanyie dua. Watafute wazee kipindi hichi, kaa nao wazee watake dua kipindi hichi muhimu. Watafute maimamu aima fil masajid watake dua. Nenda kwa mayatima waambie mambo yangu si mazuri, taasisi yangu imeingia fitna, kazi yangu imeharibika. Huu ni mwezi kupitia Qur'an Allah ana promise waja kuwakubalia maombi yao, niombeeni dua. Lakini la mwisho, sehemu ya siri ya mwisho, kuna mtu muhimu sana katika maidatu iftar, ule wakati wa kufutari, jitahidi sana ufuturu na mzazi wako, baba na mama. Hawafuturu nao, chukua luqmatun, chukua laqmun, chukua luqmatul aish, chukua tonge lile, alafu tabasamu, mwambie mamako afungue kinywa, mlishe. Akishakula futari yako ile, mwambie mama, naomba dua zako. Jitahidi Ramadhani isiishe, siri hiyo nakupa, futari na wazazi wako, alafu piga mahesabu mwakani, utaona una uwezo wa kufuturisha watu mpaka 100 kwa kufutari na mzazi. Yule ambaye ameondokewa na mzazi maskini ananielewa sana. Kipindi hichi kuna futari ya upande wa pili. Yule aliofiliwa na mzazi wake, mzazi anatoka kaburini na jua kali hili, anakuja mpaka mlango wa nyumba yako, mpaka kwenye dirisha lako, anakuambia Omar, Ali, fulani, naomba futari. Futari yako itakiwa uwatilie dua wazazi, na yule mzazi ambaye ametiliwa dua huondoka akiwa amefurahi sana. Kwa hiyo kipindi hichi jitahidi, usiseme wazazi wangu wako mikoani. Jitahidi sana uweke hesabu hizo. Tushasema mara nyingi sana, maandalizi ya Ramadhani yalikuwa yanaanza Shaaban, yalikuwa yanaanza Rajab. Ina maana kila Ramadhani hakikisha lazima wazazi wako uwe nao karibu, kwa sababu man ahaqu nnas bihusni sahabati, wa kutakiwa kufanyiwa majukumu mwanzo kabla ya watu wote ni wazazi wako wawili. Kuliani kwako kuna baba na mama, hii ni janna yako. Kushotoni kwako kuna mke na watoto, haya ni masuhulia yako. Kwa hiyo ukitizama watu wengi unakuta hawaishi na wazazi. Unafanikiwaje ndugu yangu Muislamu? Mimi nakuongeza, Mungu angehitaji al-wuzara, wasaidizi katika dunia, angewaweka wazazi wako. Ukianza mambo ya kuabudu, jambo la pili tu Mwenyezi Mungu hutaja wazazi. Wazazi wetu tufuturu nao Ramadhani, tuwatake sana dua. Watu wengi wamekirimu au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema, waladi yoyote yule, midamu awe mwema, akimwombea mzazi wake dua zinapita. Lakini watu wamesahau hadithi ya Mtume, dua za mzazi hazijawahi kurudi na hazirudi ila kiyami saa. Kumwombea mtoto wake ndo wanachuoni wanashangaa, tunamshangaa sana yule mtu ambaye ana wazazi wake wawili mpaka leo maisha yake magumu, hana usafiri, hana nyumba Dar es Salaam hapa, na utu uzima anagombania daladala mpaka presha zinampanda, hana wazazi. Unajua thamani ya wazazi? Tunamuomba Mungu atupe baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جاد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى سائر الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سر الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.